Vladimir Putin asema Afrika haitokaa iwe huru. Imeletwa kwako na Remi Cameron, sauti ya wasio na sauti. Mimi ni msimulizi wako Richard Shio, The Rich Voice. Afrika haitokaa iwe huru. Waafrika wanaamini wazungu wa Marekani na Wachina zaidi kuliko wanavyojiamini wao wenyewe. Hawajiamini wao wenyewe hata kidogo. Mzungu au mtu mweupe anafanya makosa Afrika, tena makosa jinai, ila hakuna hatua za kisheria zinazochukuliwa dhidi yake. Hiyo ni kwa sababu mamlaka za Afrika zinatutazama sisi weupe kama miungu, jambo ambalo liko mbali sana na ukweli. Hata kule Marekani, wewe kwa mweusi ni kosa la jinai. Waafrika wamekuwa viumbe kudharaulika kupita kawaida, kiasi kwamba imewajengea kwenye akili zao kwamba wao walizaliwa, lakini sio kwa mpango wa Mungu, bali kwa bahati mbaya, ambapo Mungu kwenye maabara yake katika kuchanganya aina vinasaba, basi alikosea akatoa kiumbe mbaya na mshenzi kama mtu mweusi. Hakika wazungu wamewafanya Waafrika kitu kibaya sana. Mtu mweusi Mwafrika anaweza kuteswa, kunyanyaswa na hata kuuawa kinyama Ulaya, lakini hakuna mamlaka yoyote ya Afrika inayoweza kuuliza wala kuhoji. Waafrika wamejikubali na kuamini kuwa wao ni watu dhaifu wasio na tumaini, haswa linapokuja suala la kupambana na wazungu wa Marekani na Wachina. Mzungu, Mmarekani au Mchina anaweza kumdhalilisha, kumtukana, kumpiga na hata kumuua Mwafrika katika ardhi ya Afrika, tena kwenye nchi yake au nje ya Afrika. Na viongozi wa Afrika wataliona hilo na kila mmoja atajiweka kana kwamba hakuona wala kusikia. Adui wa Mwafrika ni Mwafrika. Mwafrika mpe silaha, pesa au ahadi ya madaraka madogo tu, kwa sharti moja tu la kumuua Mwafrika mwenzake. Atamuua kinyama kuliko ilivyotarajia. Adui wa Mwafrika sio mzungu, sio Mmarekani wala sio Mchina. Adui wa Mwafrika ni akili na fikra zake. Na ndiyo maana leo wazungu wa Marekani, Waarabu na Wachina wameitawala tena Afrika kwa kutumia dini, elimu, uchumi, teknolojia, siasa na utamaduni. Waafrika ni watu wanaochukiana na wasioaminiana, na ndiyo maana Afrika haiwezi kuungana na haitokai ungane kwa dola imara. Chuki ya wenyewe kwa wenyewe na utengano ndiyo inayowapa wakoloni nguvu ya kuendelea kunyonya rasilimali za Afrika. Je, unakubaliana na Rais Vladimir Putin? Je, ni kipi unaweza kuongeza kuhusu Afrika? Imeletwa kwako na Remi Cameron, sauti ya wasio na sauti. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.